Nakukaribisha mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Roni alikuwa ameingia chumbani kwa Sasha kwa ajili ya kwenda kumkomboa katika ambako alikuwa amefungiwa katika chumba kile. Lakini wakati huo Roni ameingia mle ndani na kumtuliza Sasha kwamba ni Roni. Huku nyuma askari ambaye alikuwa amemtoa pale nje alikuwa anakuja na kikosi cha askari kama 10, huku Jenerali Lupa, kiongozi wa majeshi mkuu, akiwa naye yupo ndani ya kikosi hicho. Nini kilitokea kwa Roni? Basi majibu utapata ndani ya sehemu ya 5 msimu wa pili simulizi za Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Umeona bana? Mimi ni director wenu mtunzi anaitwa Elia Ngwaeje, na simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini ukitaka upate bila kusubiri inapatikana yote ndani ya S Mix app. Lakini unaweza kutucheki pia kupitia WhatsApp 0677062012 ukaipata simulizi kama unatumia simu ya aina ya iPhone. Umeona bana? Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Roni, ya ni mimi hapa. Yeruka twende. Roni alimjibu Sasha. Fanya jambo Roni. Kaka Josu amebadilika sana, yani hata simuelewi. Amemteka baba. Sasha, tuondoke hapa. Tuondoke hapa kwanza. Roni alimjibu Sasha akimshika mkono, lakini kabla hajafanya hivyo, fungua mlango Sasha, tumchukue huyu mwanaume. Ilisikika amri kutoka mlangoni huku mlango ukigongwa kwa nguvu kweli kweli. Jifiche Roni. Hapana, lazima ataniona tu. Fungua mlango Sasha kabla hatujauvunja binti mfalme. Jenerali Lupa alimkaripia Sasha akiwa mlangoni na askari aliyokuwa amefuatana nao, ndipo mlango ulipofunguliwa na dada huyo taratibu kabisa. Askari wote wakazama ndani na kuanza kutafuta tafuta. Mnatafuta nini? Kwani mimi hamnioni kwani? Tunamtafuta huyo askari feki ambaye umemficha humu ndani. Angalieni kama mtamuona basi mtaniambia tu. Sasha aliwajibu, yeye akakaa kitandani akiwa anawatizama tu. Umemficha wapi tuambie? Kwani macho hamna? Si mtafute tu huyo mnayesema kwamba itamingia humu ndani. Askari hao walijibiwa na kila mmoja akiwa anahangaika kumtafuta Roni, na mmoja alifika mpaka dirishani akafungua kwa nje na kuchungulia chungulia kisha akafunga. Wala hakumuona Roni ambaye kumbe alikuwa hapo hapo dirishani akiwa ameninginia kwa chini tu kwenye ukuta ambapo alikuwa ameshikilia dirishani. Hayupo mkuu, itakuwa katorokea tu dirishani hapa, maana lilikuwa limerudishwa tu hapa hata halijafungwa vizuri. Basi sawa, hebu shukeni chini haraka haraka mkamsake mpaka mpate yani. Sawa mkuu. Askari hao walijibu, akabaki Jenerali Lupa ambaye pia ni mjomba wa Josu na Sasha akiwa yuko chumbani mwa dada huyo. Sasha, niambie ukweli mwanangu. Hivi ameenda wapi huyo kijana? Ujue kwamba ni adui wa kaka yako na adui wa kaka yako ni adui, ni jua kwamba ni adui yako pia. Hata kama ningejua alipo, hata nisingekwambia. Sasha alimjibu mjomba wake huyo ambaye alikaa naye hapo hapo kitandani. Unampenda yule kijana eh? Mjomba wake alimuuliza huku Sasha kimya kimya akivuta sanamu ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa mti mzito, lile ambalo lilikuwa linamtisha nalo Roni. Alipokuwa ameingia chumbani humo, alipodhani kwamba ni askari. Ili tu amtwange nalo mjomba wake huyo. Ndio, ninampenda. Sasha binti ya mjomba wake huyo aliongea huku akimshika Sasha mapajani akionekana kwamba ana jambo lake jingine alilokuwa amekusudia kumfanyia, na ndipo alipomgeuza Sasha na kumsukuma mwanadada huyo akalala chali, akamlalia kwa juu akiwa na nia kumwingilia kimwili kilazima. Niache mjomba, niache. Kidogo tu mwanangu. Ila usiseme kidogo tu eh. Mzee huyo aliongea akiwa anambananisha Sasha ipasavyo. Sasha akajaribu kunyoosha lile sanamu ili alivute, lakini lilikuwa liko mbali kidogo na pale kitandani. Vidole vyake vilikuwa vifikie. Mjomba wake huyo akaanza kushusha suruali yake ili atimize lengo lake ile, na ndipo aliposhtukia akipigwa na sanamu kichwani. Mzee huyo akatoa macho na kukata moto hapo hapo, yani akazimia. Hakuwa mwingine aliyemtandika bali alikuwa ni kijana Roni ambaye alirudi kwa ndani kutokea dirishani alipokuwa amening'inia. Mjomba wa Sasha akatulia tuli kitandani. Sasha, upo salama? Ya, nipo salama Roni. Tuondoke haraka. Roni alimshika mkono na kumuinua, wakatoka haraka ndani ya chumba hicho. Roni alimshika mkono Sasha wakitoka chumbani taratibu kabisa na kukimbia kwenye korido, lakini mbele wakati wakiwa wanakatiza kwenye chumba cha mwana mfalme Taso alikutana na askari wawili waliokuwa wanalinda chumba hicho ambacho mwana mfalme huyo na familia yake walikuwa wamefungiwa kwa ndani. Mnaenda wapi? Hebu njooni hapa. Askari hao waliwaita wakiwakimbiza Roni ambaye aligeuza mara baada ya kuwaona, lakini alipokuwa anakimbilia napo kulikuwa na askari wengine wakiwa wanakuja mbio mbio na mapanga yao, na Roni hakuwa na silaha yote mkononi. Wakawa wapo kati kati kwenye korido hiyo ya vyumba vya kulala. Nisaidie jambo, Roni alimwambia Sasha. Lipi? Sasha aliuliza na Roni hakumjibu kitu, akapitisha mkono wake begani na kumnyanyua mwanadada huyo juu juu. Wakati askari hao walipowafikia katikati, akamzungusha Sasha juu juu ambaye Aliwapiga mateke ya vichwani askari hao bila hata kutarajia, kwa sababu walikuwa na kofia vichwani mwao, hiyo haikusaidia sana. Ila Sasha aliposhushwa akamwotea askari mmoja na kumtandika teke zito la sehemu za siri. Askari huyo akabaki ametoa macho huku akiangusha tu upanga wake, ambapo kabla hata hujaenda chini Sasha kaudaka na kumrushia Roni ambaye aliwekwa chini ya ulinzi na askari wale watatu wakimfuata huku akimnyoshea panga. Akipiga mahesabu ya kupambana, ndipo alipoona upanga juu juu kwa juu ambao ulikuwa umerushwa na Sasha. Aliudaka kwenye makali, ulimkata kidogo mkono na kumtoa damu, kisha akaushika kwenye mpini na kuanza kuwachezesha kindumbwe ndumbwe chalila askari hao watatu aliowadhibiti na kuwaraza chini. Roni alifungua mlango wa chumba alichofungiwa Taso na familia yake na kuwakuta ndani wakiwa wamesimama wakiwa na hahatu. Roni, Malkia Zena alimuita akiwa na mshangaa. Mpo salama? Aliwauliza. Tuko salama, Taso alijibu akiwa anataka kutoka. Hapana mwana mfalme, tulieni kwanza humo kwa usalama wenu, ila mlango sijaufunga kwa nje na urudisha tu, hali ikitulia ndipo mtoke. Sasa hivi huku nje hakufai kabisa yani. Roni aliwaambia akimrushia mwana mfalme Taso upanga wake aliokuwa ameushika mkononi. Asante sana Roni. Asante. Walimshukuru Roni akarudisha mlango huo taratibu kabisa wakiwa bado wako ndani. Ndani ya muda huo askari wengine walishasikia kwamba vuguvugu hilo wakaanza kuja kulia na kushoto, askari wa kutosha, huku Sasha na Roni wakiwa hapo katikati. Upo tayari? Roni alimwambia Sasha akimshika mkono. Nipo tayari, Sasha alijibu tu bila kujua kuwa alikuwa anauliza yupo tayari kwa lipi. Roni akauvunja mlango wa chumba kimoja uliopo mbele yao kwa teke, ukavunjika na kuzama ndani. Wakakimbia huku askari hao wakizama chumbani humo humo moja kwa moja, Roni akiwa amemshika Sasha, yeye akiwa amemtanguliza kwa mbele, wakaluka akilivunja dirisha hilo, wakajikuta wakiangukia chini kutoka gorofani. Kwa bahati nzuri wakadumbukia kwenye bwawa la samaki la mfalme Chubwi. Askari walipofika dirishani wakachungulia chini na kuona kwamba ni mbali, wakaanza kusukumana, kila mmoja akigoma kwenda. Kiongozi wao akamsukuma mmojawapo amfuate Roni na Sasha alirushwa juu juu, lakini kwa bahati mbaya hakufika ndani ya bwawa. Aliondokea kwenye mti kando kando na bwawa, akajikuta akiwa anachomwa na tawi la mti ambalo lilizama tumboni na kutokea nyuma ya mgongo, akabaki ananing'inia tu huku ametoa macho. Kwa bahati nzuri farasi wa Roni alitoka bandani na kuanza kukimbia kumfuata bosi wake huyo alipohisi hali ya hatari, na Roni akamwona farasi kwa mbali akiwa anawasumbua sumbua askari. Alimpigia mluzi maalum ambao anautumia kumuita. Farasi huyo akageuka na kumuona Roni kwenye bwawa la maji na kuanza kumkimbilia. Askari nao wakaunga farasi wakiwa wanamkimbilia huko huko kwenye bwawa la ili kumwahi tu Roni, lakini farasi wake akawahi kumfikia Roni na kumpakiza Sasha kwanza juu ya farasi, kisha yeye akapanda na kukaa kwa nyuma yake, na farasi akaanza kukimbia kwa mwendo wa upepo wa kisulisuli. Askari waliosimama mbele kujaribu kumzuia farasi, alipita nao akawazoa na kuwatandika vichwa mbaya mbovu yani. Wakati Roni na Sasha wakiwa wako juu ya farasi wakikimbilia geti kuu ili watoke ndani ya kasri, kwa bahati mbaya geti kuu la kasri la mfalme askari waliwahi na kuanza kulifunga taratibu wakiwa wameushika mlango wa kulia na kushoto ili wawili hao wasifanikiwe kutoka. Ndani ya kasri la mfalme kwenye chumba alichofungiwa mwana mfalme Taso na familia yake, yaani mdogo wake Zoya na mama yake Malkia Zeina, walikuwa wametulia tuli wakisikiliza kinachoendelea nje. Na ndipo Taso alipofungua mlango taratibu na kunyata kutazama nje kama kuna askari yoyote, akakutana na askari wale watatu waliodhibitiwa na Roni wakiwa katika harakati za kunyanyuka, akawachezeshea mapanga na kuwaua kabisa. Pumbavu. Mama, tokeni haraka haraka, tokeni, aliwaambia mama yake na mdogo wake. Mjakazi na walinzi wakatoka taratibu ndani ya chumba hicho wakimfuata Taso nyuma nyuma, ambaye alikuwa ametangulia mbele na upanga wake. Na mbele hakukuwa rahisi kivile. Askari walijitokeza na Taso akawa na kazi ya kuwashughulikia, kusafisha njia ili familia yake ipite mpaka wakatokea kwenye sebule, lakini bahati mbaya waligundulika na kujikuta wakizungukwa na askari takriban 20 walionyoshea mapanga, na kakake Josu akaja muda huo huo akiwa ametokea kwenye vyumba vya juu akiwa chini ya ulinzi mkali sana. Wow, umefanikiwa kutoka, wewe ni shujaa sana ise. Josu alimpigia makofi ndugu yake huyo akiwa anamzunguka. Siku zako zinahesabika Josu, lazima nikuue tu. Taso alimchimba mkono kaka huyo alikuwa anamzidi mwaka mmoja tu. Chagua moja kati ya mawili Taso, nikuache hai uondoke mbali kabisa kwenye nchi wewe na familia yako, au nikuangamize. Tuache hai mimi na wanangu, wewe baki kabisa na nchi hii, haina shida kabisa, tafadhali Usimdhuru mtu yoyote kati yetu. Malkia Zena alijibu wakati huo Malkia Sheila alikuwa naye akishuka kwenye ngazi akitokea juu. Zena, mbona najibu swali lisilo lako bwana? Ameuliza mtoto wako alafu wewe tunajibu wewe wapi na wapi? Sheila aliongea akiwa anateremka kwenye ngazi. Na mbona naingilia mazungumzo yetu wakati tunazungumza na mtoto wako hapa na sio wewe? Malkia Zena naye alijibu kwa jeuri. Sheila akamfuata karibu na kumtandika kofi zito la shavu mke mwenzake huyo. Kelele wewe mwanamke, alimwambia. Unampiga mama yangu, nitakuua. Taso alitaka kumnyoshea Malkia Sheila upanga wake, lakini akajikuta upanga wa mwana mfalme Josu upo shingoni mwake. Embu tupa upanga wako chini Taso, kabla sijakukata kichwa chako sasa hivi hapa. Josu alimwamuru. Taso akamtizama kwa hasira na kutupa upanga wake chini. Sawa, tutaondoka, lakini ipo siku tarudi hapa na nitakuwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Basi vizuri sana. Mnaweza mkafungasha mkaenda. Walinzi, embu wacheni wakachukue mizigo yao na kila kitu, mwapandishe kwenye farasi mkawapeleke huko mbali kabisa mpakani. Ikibidi hakikisheni kwamba wanapanda merikebu baharini wapotelee nchi za mbali kabisa huko, wasirudi tena hapa ndani ya nchi yangu ya Bondo. Sawa mtukufu mfalme. Askari walimuitikia mfalme Josu na kuwachukua Malkia Zena na familia yake. Zoya alikuwa analia tu machozi akiwa hana cha kuzungumza. Wakawafungashia nguo zao tu na wakaanza kutoka nao nje tayari kuwasafirisha kutoka ndani ya nchi hiyo kwa amri ya mfalme mpya Josu. Upande mwingine, kijana Roni akiwa na binti mfalme juu ya farasi wanakimbia kuwahi getini wakati geti lilikuwa linafungwa na askari walinzi ili wasifanikiwe kutoka ndani ya kasri. Ikabaki nafasi ndogo tu ya geti lifungwe. Farasi huyo hodari katika mbio anaruka na kufanikiwa kupenya kwenye geti kabla hata lijafungwa kabisa, akimzoa askari mmoja aliyekuwa kati kati na kumkanyaga huku akichanja mbuga na kutokomea. Askari nyuma nao wakapanda farasi wao kujaribu kuwakimbiza, lakini bila mafanikio yote. Upo salama Sasha? Ya, nipo salama kabisa Roni. Vipi wewe? Nipo salama pia. Tunaenda wapi? Tutajua tu mbele kwa mbele. Roni alimjibu akiwa yuko juu ya farasi ambaye alichanja mbuga nyuma akiacha vumbi tu. Walitembea kilomita kadhaa Roni na Sasha kwa farasi mpaka eneo moja la maficho pembezoni kabisa mwa mto ambapo Roni alikuwa akipendelea kwenda kuwinda mara moja moja akiwa amejenga kibanda kabisa. Waliingia ndani, giza nalo lilikuwa limeanza kuingia kukiwa na baridi haswa. Ikabidi Roni avue koti lake la kiaskari alilokuwa amelivaa mpatie Sasha ili kumkinga na baridi. Na wewe je? Mimi mwanaume, usijali kuhusu mimi. Sawa. Ila kesho asubuhi itabidi urudi ndani ya kasri, hustahili kabisa kupata matatizo na masaibu kama haya, wakati ile ni familia yako na yule ni kakako wewe, na wewe ni binti mfalme Sasha. Sitaki kushiriki uovu wao, hata kama ni familia yangu, hata kama ni mamangu mimi. Lakini Sasha, mimi nao vipi Roni? Nimekuwa mzigo kwako? Umeshanichoka eh? Sasha alimuuliza akiwa anasimama. Hapana, sijamaanisha hivyo Sasha. Kama umenichoka na au hunihitaji hapa niambie tu ili niondoke tu nikatafute mahali pengine mimi pa kuishi. Hapana, sijamaanisha hivyo na siwezi kabisa kukuacha Sasha. Basi naomba ukamsaidie babangu mfalme dhidi ya Josu na mimi nitakwenda na wewe. Nitakwenda, ila wewe baki hapa tu. Nitakwenda na wewe Roni popote pale utakapokuwa unataka. Hapana. Ukitaka kweli nikamwokoe mfalme basi wewe baki hapa, ila ukinifuata siendi kabisa yani. Sawa. Sasha alimuitikia Roni ambaye alikusanya vijiti ili apekeche kuwasha moto kwa ajili ya kuota kwa sababu ya baridi kali ambayo ilikuwepo mara pale. Giza lilikuwa limeingia ndani ya nchi ya Bondo. Kila mtu aliamriwa kujifungia ndani ya nyumba yake usiku huo, na ikitangazwa hadi nono kutoka kwa mfalme mpya Josu kwa atakayefanikiwa kuwaona Roni na binti mfalme Sasha popote walipo, au tu kumuona mmojawapo kati yao. Nchi ikawa ni tulivu sana baada ya mikimikiki tu ndani ya kasri la mfalme Mobu. Ndani ya kasri la mfalme Mobu usiku huo, kijana Josu alikuwa ameshakaa kwenye kiti cha kifalme cha baba yake, akikirithi tu hata kabla babake mwenyewe hajafa. Hali ya taharuki ikiwa imerudi katika hali ya kawaida kabisa, lakini mfalme Mobu mwenyewe na mwangalizi mkuu wa jumba lake Mzee Ponja pamoja na tabibu wake mkuu walikuwa ndani ya chumba amefungiwa chini ya uangalizi mkali sana. Mfalme akiwa bado na taji la kifalme na pete ambayo inampa mamlaka ya kifalme ambayo ilitakiwa Josu avipate vitu hivyo ili awe mfalme kamili. Hatimaye mwanangu, sasa umekuwa mfalme kamili na maadui zetu wametawanyika. Malkia Shaila alimpongeza kijana wake huyo. Asante mama, bila ya wewe nisingefanikisha kabisa hili.
Yamkini ningepoteza haki yangu ya urithi wa ufalme hivi hivi yani. Usijali mwanangu, kilichobaki hapa ni kwenda kuchukua tu taji tu kwa la kifalme na pete kwa baba yako ili uwe na mamlaka kamili juu ya nchi. Tunaweza kwenda sasa hivi? Mwanamfalme Joshua alijibu akiinuka kwenye kiti cha babake akiwa anaongozana na mama yake huyo moja kwa moja mpaka ghorofani kwa juu kwenye chumba alichokuwa amefungia baba yake. Walipofika waliingia wakiwa na askari mpaka ndani ya chumba hicho. Walimkuta baba yake akiwa amelala kitandani, bado hali yake ikiwa sio ya kuridhisha. Mpatie matibabu, Malkia Shaila alimwambia tabibu mkuu. Mtukufu mfalme hahitaji matibabu ya aina yote ile kwa sasa hivi. Samahani, samahani mtukufu Malkia. Tabibu alinamisha kichwa chake. Malkia Shaila akasogea mpaka kitandani kwa mume huyo na kukaa kitandani pembeni kabisa akiwa anamtizama tu. Hujisikii vizuri kwani kuona mtu wako mwenyewe wa kwanza kabisa ameshika mamlaka ya nchi mume wangu? Sina mtoto kama huyo, na mashaka kabisa itakuwa sio damu yangu. Mfalme Mobu alijibu akiwa anakoakoa. Baba, ungekunywa dawa tafadhali, afya yako bado ni muhimu sana kwetu. Josu alimwambia akitaka kumshika babake huyo kitandani alipokuwa amelala. Usinishike kabisa. Sema unahitaji nini, ufalme kamili, si ndio? Ndio baba. Ponja, nivue pete yangu hii na taji yangu hapa, mpatie. Mpatie anachokitaka. Sawa mtukufu mfalme. Mzee Ponja alijibu akiinuka taratibu kwenye kiti akamsogelea mfalme Mobu pale kitandani kwake ili afanye alichokuwa ameamriwa. Asante sana baba. Josu alitabasamu kwa kila mtazamo baba yake. Niahidi kitu kimoja. Ndio baba, niambie unachokihitaji. Hutamdhuru yote kati ya hao wazee wawili ambao siku zote wamenitumikia mimi kwa moyo wote. Sitowadhuru wala kuwasumbua baba. Na ndugu yako Zayo na Taso na familia yao kwa ujumla, naomba uiache salama, maana sina muda wa kuishi tena. Na kuahidi baba, watakaa salama kabisa. Joshua alijibu tena huku nyuma ya pazia akiwa anajua kuwa hao wanaotajwa hapo tayari hawapo ndani ya nchi ya Bondo, wameshatimuliwa zamani sana. Vizuri, lakini kumbuka kitu kimoja tu kuwa kwa kuwa umetumia mabavu na njia isiyokufaa kuchukua utawala wako, hautadumu. Nivue Ponja, mpe anachokihitaji. Mfalme alimwambia mzee Ponja ambaye alianza kumvua mfalme pete yake, kumaanisha kwamba anavua mamlaka yote ya kifalme. Upande wa pili, ndani ya bahari nyeusi, mvua kubwa inanyesha na radi inapiga. Ndani ya meli kubwa kweli kweli ya kibiashara inayosafiri nchi za mbali, mwanamfalme Taso yupo na familia yake wakiwa wanaelekea nchi isiyojulikana kabisa, wakiwa melini wameuzwa kama watumwa. Ipo siku nitarudi Josu na nitalipiza kisasi kwa kile ulichokifanya leo. Taso aliongea kimoyomoyo huku akiwa anachungulia tu kwenye dirisha la meli hiyo kubwa kweli kweli, akiangalia mawimbi ya bahari makubwa yalivyokuwa yanapita na kuitazama pwani ya nchi yake ya Bondo kwa mbali, akiona na kuiaga kwa mara ya mwisho mwisho. Usiku wa manane, yani 88 night, nje ya kasri la mfalme Mobu, walinzi wakiwa nje ya geti la mfalme na silaha zao wakiwa korindoni. Oya, nenda kujua kaka Askari mmoja alimwambia mwenzake. Wapi tena? Si uingie ndani? Ah, kwenye mti ule pale ndani mambo mengi sana ise. Kimya kimya sasa, usije ukakutwa huko ukapewa adhabu. Ah, poa, hebu nishike silaha zangu hapa. Mlinzi huyo alimwambia mwenzake akimpa silaha zake na kutazama kama askari wengine walikuwa hawamuoni, wakiwa wako busy kutembea tembea tu kwa mlishi kuimarisha ulinzi nje ya kasri na wengine wakiwa wako juu ya ukuta. Alikimbilia mpaka kwenye mti mkubwa mita kadhaa hivi ili kukojoa, maana ilikuwa ni adhabu kubwa iwapo utagundulika umefanya kitu kama hicho. Askari yule alizunguka kimya kimya tu mpaka nyuma ya mti huo mkubwa kwelikweli na kuanza kukojoa, na alipokojoa akifunga tu zipu yake alishikwa mkono begani. Kaka, aliitwa. Nani mwenzangu? Aligeuka akishtuka akijua kwamba ameshakabwa na kamanda wao anakojoa, lakini sura aliyoiona alipogeuka sio ya kamanda wao alivyo kama alivyokuwa nadhani. Alikutana na sura ambayo wanaisaka muda wote na wote, haikuwa nyingine ila ni kijana Roni. Kabla hata hajazungumza chochote kile, askari huyo alipigwa mkono shingoni kwenye mshipa wa fahamu unaopeleka taarifa kwenye ubongo, akakata moto na kuanguka mzima mzima kama mzigo. Roni akamvuta taratibu na kuzivaa zile nguo zake na kwenda taratibu kabisa kwenye lindo lake ambapo alikuwa na yule mwenzake aliyekuwa amemwacha. Du, mbona umekawia sana ndugu? Aliulizwa na askari huyo akijua kwamba ni mwenzake, kumbe alikuwa ni Roni. Ah, nimekunywa maji mengi sana ndo maana. Roni alijibu kwa sauti ya chini kabisa na ilimtia wasiwasi askari huyo ambaye anaijua vyema sauti ya askari mwenzake, ambapo licha ya kuwa askari pia ni marafiki wa muda mrefu kabisa. Na alipomwangalia vizuri akagundua kwamba huyu askari aliye naye sasa hivi ni mrefu tofauti na rafiki yake aliyekuwa ameondoka kukojoa. Wewe ni nani?
Askari huyo alitaka kuchomoa upanga wake, naye akapigwa mkono wa shingoni kwa nyuma kama yule mwenzake, akakata moto. Alitaka kuanguka lakini Loni akamuwahi na kumzuia asije akaanguka. Wengine wakashtuka, alimshikilia tu na kumsimamisha vile vile ukutani. Kisha yeye akaendelea mbele na silaha yake kuingia ndani ya kasri bila hata askari wengine kumgundua. Akaenda kama askari wengine tu mpaka kwenye bustani kuu ya mfalme, akipishana na askari wengine wengi tu, huku akijifanya kwamba naye yupo rindoni. Akatembea kimya kimya tu akazama mpaka ndani ya kasri kama awali, lakini safari hii alielekea moja kwa moja kwenye chumba cha mfalme Mobu. Akawakuta askari wengine watatu wakiwa hapo kwenye mlango wa chumba hicho alichokuwepo mfalme Mobu, ambaye sasa hivi hana mamlaka tena, sambamba na mzee Ponja na tabibu. Nimeagizwa na Malkia Shaila kuja kumuulizia mfalme iwapo kama anahitaji chakula au kinywaji chochote kile, aliwaambia askari hao. Tumeambiwa kwamba tulinde hapa, tusimruhusu yeyote yule kuingia wala kumwamini mtu yeyote yule kwa sasa. Askari hao walimwambia Roni akajifanya anaondoka taratibu, lakini aligeuka ghafla ghafla tu na kuanza kuwachangamkia hiyo hapa kichapo askari hao. Alipomalizana nao aliingia moja kwa moja mpaka ndani ya chumba alichokuwa mfalme Mobu na mzee Ponja na tabibu mkuu wa mfalme, akafunga mlango kwa ndani. Mtukufu mfalme, alinamisha uso wake mbele ya mfalme. We askari gani unayekuja kunipa heshima zisizokuwa zangu, kwani hujui kabisa kwamba mfalme wa sasa ni nani? Mfalme Mobu alimuuliza. Ni mimi hapa. Roni alivua kofia yake ya kiaskari. Roni? Mfalme alishangaa sana kumwona pamoja na wale wazee wawili. Ndio mtukufu mfalme. Hebu kimbia mbali na nchi asije Josu akamwaga damu yako isiyokuwa na hatia kijana wangu. Sitaondoka mtukufu mfalme ndani ya kasri hili bila wewe. Mimi nina faida gani kwa sasa? Mimi ni wakufa tu na ufalme umeshachukuliwa na Josu, ingawa nilitamani sana kama ungekuwa wewe, lakini haijawa hivyo nilivyokuwa nataka. Samahani mtukufu mfalme. Njoo nikubariki kijana wangu. Mfalme alimuita kijana huyo ambaye alipiga magoti pembeni mwa kitanda chake na kumwekea mkono wa kulia kichwani mwake na kuanza kumtakia maneno ya baraka ambayo hakuweza kuyataja kwa mtoto wake mwenyewe, yani mwanamfalme Josu. Upande mwingine, ndani ya chumba cha Josu, kelele za mayowe zilisikika, ni si za mwingine ila ilikuwa ni mwanadada Rashid binti mfalme wa nchi ya Magharibi, ambaye aliingizwa chumbani kwa kijana huyo kilazima bila yeye mwenyewe kutaka, akiwa amemvua kila kitu anambaka. Josu, niache, nitakuzima kwa babangu, atakuja kukuua na ataipiga nchi hapa, niache. Rashid alikuwa analalamika sana. Huko kwa babako si mpaka urudi sasa. Yaani mimi najua kwamba nikisha kutoa hii bikira yako, hutakuwa na thamani tena ya kuolewa na mwanaume yeyote yule kwa sababu ya tamaduni zenu. Aliyekutoa bikira peke yake ndiye anayeruhusiwa kukuoa. Kwa hiyo utalazimika tu kuwa mke wangu utake usitake. Niachie mimi nile vyangu bwana. Niachie Josu, niache. Rashid alipiga makelele kabisa akirusharusha tu miguu yake kitandani bila msaada wowote ule. Tayari alikuwa ameshaingiliwa kimwili na kijana huyo kilazima tu na kuharibiwa usichana wake hadi bikira. Na ndipo mlango wa chumba hicho ulipogongwa. Josu aliinuka kitandani na kuvaa nguo yake na kwenda kufungua, kimwacha mwanadada Rashid akiwa amejikunja tu kitandani akilia. Kuna shida gani? Aliuliza alipofungua mlango na kukutana na askari wake. Mtukufu mfalme, Roni ameingia tena ndani ya kasri. Ameingia tena, kaingia jingiaje tu na ninyi mpo tu hapa, hakikisheni kwamba mnamkamata na mumlete mbele yangu, sawa? Ndio mtukufu mfalme. Askari walimuitikia na kuondoka haraka haraka, naye Josu akawafuata nyuma nyuma na wengine wakiwa wanamlinda nyuma yake. Roni, ondoka hapa sasa hivi kabla mambo hayajawa mabaya kwako. Naenda mbali kabisa na nchi mwanangu. Mwanangu Josu kama akikuona basi hatakuacha salama. Ninataka kuondoka na wewe mtukufu mfalme. Hapa na siku zangu zimekwisha za kuishi, na hapa ni nyumbani kwangu, siwezi kabisa kwenda popote pale kwa sasa. Wahi tu ondoka. Ondoka na binti yangu sasa ambaye nimekupa kama zawadi kwa utumishi wako wote ambao umenitumikia tangu ukiwa mtoto mdogo. Umtunze na kumpenda kwa ajili yangu. Asante sana mtukufu mfalme. Nenda Roni. Nenda haraka sana, ondoka hapa. Mfalme alimsisitizia Roni ambaye aliinuka haraka haraka na kufungua mlango wa chumba hicho. Alitoka, ila alipotoka tu kugeuka upande wa kushoto alikumbana uso kwa uso na Josu akija na askari kama 10 nyuma yake hivi. Na alipogeuka upande wa kulia alimuona Jenerali Lupa akiwa na askari wengine 8 wakiwa wanakuja na silaha. Roni akajikuta hana ujanja, amekosa pa kutokea na hatimaye akazungukwa pande zote na kuwekwa chini ya ulinzi. Roni, Roni, mrithi wa mfalme, hatimaye tumeonana uso kwa uso. Ninakuona ulivyotoka kupokea mikoba ya ufalme chumbani kwa baba, uishi milele mtukufu mfalme. Josu alimkejeli Roni na kuinamisha kichwa chake akijifanya kumsujudia Roni huku akimwasha makofi.
Mtukufu mfalme hakustahili kufanyiwa ulichokifanya wewe, hasa wewe mtoto wake wa kutoka kabisa kwenye viuno vyake mwenyewe. Ah, kumbe ndo alistahili kunifanya alichokuwa anataka kunifanyia. Kamuombe babako msamaha Josu, ili utawala wako uwe na amani kabla hajaondoka duniani. Na afe tu. Afe tu, mimi kwani najali sasa? Hakuna ninachojali mimi sasa hivi. Ni kwa sababu ujinga wako tu uliokuja kwenye moyo wako. Unaniita mimi mjinga? Pumbavu. Josu alimtandika Roni ngumi nzito ya usoni kwenye jicho mpaka uso wa Roni ukageuka. Kuna siku utakumbuka ninayokuambia, Roni alimjibu. Mkamateni, mtumbukize kwenye bwawa la samaki mkamuue mle. Josu aliagiza askari wakamshika Roni na kuanza kumburuta kama kiroba cha takataka. Kijana Roni alikamatwa na kubebwa juu juu na askari kwa amri ya mwana mfalme Josu, akaanza kwenda naye nje tayari kutekeleza amri ya kumzabisha kwenye bwawa la maji mpaka afe. Wakati huo mfalme naye aliposikia kuhusu tukio hilo linalokwenda kutendeka akainuka kitandani. Mzee Ponja na tabibu mkuu akajaribu kumzuia lakini hakuweza. Akatoka hivyo hivyo akiwa anatembea mwendo taratibu kabisa. Askari wanaolinda chumba chake wakazuia wazee hao wasitoke, lakini mzee Ponja na tabibu mkuu wakawapiga askari hao watatu kwa vitu vizito kichwani. Wakati huo kwenye geti kuu la kasri la ufalme, binti mfalme Sasha anaingia na kuruhusiwa na askari walinzi ambao walimshika mkono wa kulia na kushoto na kuingia naye kwa kumdhibiti asije akafanya kitu chochote kile kinyume na kaka yake Josu. Anafika na ukuta Roni akiwa amekamatwa na askari akipelekwa kwenye bwawa la maji, na akamtizama kaka yake Josu ambaye alikuwa juu gorofani kwenye baraza akitazama tu chini kinachoendelea, akiwa pamoja na mama yake Malkia Shaila. Unataka kufanya nini Roni? Mwache! Sasha alimpigia kelele kakake juu kwa hasira kweli kweli, akitaka kumfuata huko huko juu, lakini askari wakamshika kumzuia. Unataka nimwache awe mwiba konka mdogo wangu mimi mwenyewe? Taso tu nimempeleka nchi za mbali kabisa huko sembuse huyo asiye na damu yangu mimi nimwache ili anipindue? Josu alimjibu mdogo wake. Sasa binti yangu, mimi ndiye mama yako na huyo ndiye kaka yako, sisi ndio familia yako, nategemea kwamba ungekuwa upande wetu. Malkia Shaila akamwambia binti, nitakuwa upande wenu endapo kama mtamwacha Roni huru bila hata kumfanya chochote kile. Sasha aliwaambia. Na wakati huo mfalme Mobu alikuwa amesimama akisikiliza kauli hiyo ya Josu kuwa kumbe ndugu yake Taso na familia yake wala hawapo kama alivyokuwa alivyomdanganya mfalme. Akasikitika sana na kujishika moyo wake akaanguka chini. Mtukufu mfalme, mfalme. Mzee Ponja na tabibu walimshikilia na ndipo Josu alipogeuka na kuona kumbe baba yake alikuwa ametoka chumbani kwake. Nani kamleta huyu mzee mgonjwa? Askari, hebu mrudishe ndani. Aliwaamuru askari watatu waliokuwa wakimlinda yeye mwenyewe wakaenda na kufanya juhudi za kutaka kumuinua, lakini mfalme akakataa kata kata kubebwa. Mwacheni huru kwa ajili ya mdogo wangu. Haya, nimemwachia huru. Sasha, njoo upande wetu. Josu alimwambia mdogo wake huyo. Hapana, sitarudi tena ndani ya kasri. Nitaondoka naye tukaishi mbali kabisa. Asante sana kaka kwa kunisikiliza. Sasha alijibu akiletewa kijana Roni na askari ambao walishamtumbukiza kwenye maji kwa amri ya mfalme Josu ili amuue. Roni akiwa ameloa na amechoka hoi kabisa kutokana na kipigo alichokipata kwanza kwa cha kumlegeza, Malkia Shaila alishuka kule kwenye baraza ghorofani mpaka chini alipo binti yake, akamkaribia na kumwasha kibao kizito cha shavuni. Unathubutu kufanya ujinga gani? Unafikiri kwamba utatengana na familia yako kirahisi rahisi tu namna hiyo kwa sababu ya mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma? Labda kama sio tumbo langu mimi ambalo lilikuzaa. Mkamateni kamfungieni chumbani. Malkia Shaila aliwaamrisha askari wakamkamata Sasha mikono. Kama ninyi ambavyo mlivyochagua kumfanyia uasi baba, na mimi pia ni haki yangu kuasi matakwa yenu. Si lazima niishi kama binti mfalme. Sihitaji kabisa kuungana na ninyi, niacheni tu nikaishi maisha yangu mwenyewe. Sasha alijitahidi kufurukuta mbele ya askari bila mafanikio yote. Alibeba juu juu na askari hao. Upande mwingine juu ya ghorofa, mwanadada Rashid binti mfalme mgeni kutoka nchi ya magharibi alijikokota kutoka chumbani akiwa anatembea kwa kuchechemea baada ya kuingiliwa kimwili bila ridhaa yake mwenyewe, yani kubakwa na Josu na kuharibiwa usichana. Akiwa macho yamemvimba na kuwa mekundu kwa kilio, alifika mpaka kwenye baraza alipokuwa amesimama Josu akitizama chini, akaona askari wanatembea tembea tu kumlinda mfalme huyo mpya kabisa aliyempindua baba yake kilazima. Rashid akiwa na uchungu moyoni alikusudia kufanya jambo lolote lile lililo mbele yake tu kutokana na kitendo kiovu alichofanywa na kijana huyo. Rashid alifumba macho yake na kuhesabu 1, 2 mpaka 5, kisha akachomoka mbio mbio na kumkimbilia Josu pale aliposimama akitazama chini. Askari walinzi wakamwona na kunyoosha mikono yao kutaka kumshika kumzuia, lakini Akainama na kupita chini ya miguu yao akiwa amejishikilia gauni lake refu, akamfikia Josu aliyekuwa amesimama hana hili wala lile, akitazama chini na kumsukuma kijana huyo ambaye alishtuka kujikuta akiwa anavuka ukuta wa baraza hiyo, akidondoka kuelekea chini, kichwa kikitangulia, miguu ikiwa iko juu. Josu alianguka mzima mzima mpaka chini, akafikia kichwa na shingo yake ikavunjika na kukaa upande, akabaki ametoa macho huku taji la kifalume likiwa limevunjika kichwani na kubilingika mpaka miguuni mwa Roni. Josu! Mama yake, baba yake, Sasha mdogo wake, wote walipiga makelele na kumkimbilia pale alipokuwa chini na askari wakamuwahi, huku Rashid mwenyewe akishikwa na askari na kukamatwa. Mama, ma, ma, ma. Josu aliongea huku akiwa shingo imekaa upande akiwa amemshika mama yake. Nipo hapa mwanangu, jikaze, mbebeni haraka. Hapana mama, mimi siponi, nahitaji kuongea na baba, alijibu. Wakati huo mfalme akiwa amebebwa na askari juu juu akaletwa mbele ya kijana wake huyo. Josu mwanangu, alimshika kichwani. Nisamee baba, nisamee kwa ukaidi wangu. Nimekusamee mwanangu, Mfalme Mobu alijibu, na macho ya Josu yaligeuka. Aligeuza shingo yake kwa maumivu makali kweli kweli kumtizama Roni. Akaivua pete yake ya kifalme taratibu kidoleni na kumtupia Roni, kisha akatulia tuli akiwa anamtizama Roni bila hata kuzungumza kitu chochote kile. Na ndipo Mfalme Mobu akayaziba macho ya mtoto wake huyo wa kwanza, huku mama yake Malkia Shaila akilia kilio kizito kweli kweli. Siku mpya mapema asubuhi, mazishi ya mwana mfalme Josu yanafanyika kwa heshima zote za kifalme. Binti mfalme Rashidi anasamehewa kutokana na kueleza kitendo cha kinyama alichofanyiwa na marehemu huyo, na babake mfalme wa nchi ya magharibi anakuja kuhudhuria mazishi na kumchukua binti yake na mamake kurudi nao huko nchini kwao. Malkia Shaila baada ya mazishi ya kijana wake Josu anatoroka kimya kimya na kwenda kuishi maisha yake mafichoni nje ya kasri. Wakati huo mfalme anaomba ndoa kati ya Ron na binti Sasha ifanyike haraka haraka, na inafanyika mbele yake siku hiyo hiyo. Anatoa zawadi ya pete ya kifalme kwa kijana Roni ambaye anaapishwa rasmi kuwa mfalme na mtawala mpya wa nchi ya Bondo baada ya mfalme Josu aliyetawala kwa siku mbili tu. Sherehe kubwa ya harusi inafanyika yenye kufana sana, na usiku wa siku hiyo hiyo mfalme Mobu anafariki dunia akiwa ametangaza msamaha kwa askari na watu wote ambao walishiriki kwenye uasi juu yake, naye anafanyiwa mazishi ya heshima kweli kweli ya kifalme, na zinatangazwa siku 30 za maombolezo nchi nzima zikijumlishwa na siku 7 za maombolezo kwa ajili ya kifo cha mwana mfalme Josu. Mwaka mmoja baadaye, msafara wa Malkia Sasha unapita kwenye soko kuu la nchi hiyo. Malkia huyo akipita kuwasalimia wananchi huku amebeba mtoto wake mchanga akiwa ndani ya gari, yani gari la farasi. Aishi milele mfalme Roni, uishi milele Malkia Sasha, na aishi milele mwana mfalme wetu Jori. Wananchi wanamshangilia sana sokoni na kutandika nguo zao chini ili gari lake lipite kwa juu likanyage tu lisikanyage vumbi bwana. Wananchi wakifurahia na kuupenda sana utawala wa mfalme Roni uliokuwa wa haki, uliopaisha uchumi wa nchi hiyo maradufu. Mfalme Roni mwenyewe akiwa ameenda nchi jirani kwenye safari ya kibiashara. Jamaa mmoja aliyevaa nguo nyeusi akiwa amejifunika mpaka usoni alijipenyeza katikati ya umati wa watu akiwa ameshika nyundo mkononi. We vipi, mbona nikanyaga, unaenda wapi kwani? Mama mmoja alimlalamikia jamaa huyo ambaye alikuwa anamlazimisha apite mbele kabisa aone msafara wa Malkia Sasha. Nina kazi maalum iliyoko mbele yangu. Kijana huyo alimjibu mama huyo na kuishusha nguo yake kichwani akitabasamu. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni kijana Taso. Ulifikiri imeisha eh? Hata mimi nidhani kwamba imeisha. Ala jamaa eti kuchukua ufalme tayari maisha yakawa ya amani kabisa. Kumbe bwana tulimsahau. Sasa alisema tarudi, lakini sasa alisema narudi kuja kumua Josu. Sasa kwa sasa nataka nini tena? Ngoja tuone. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 5, simulizi ndio kwanza inaanza. Tutakuwa pamoja mpaka sehemu ya 10. Yaani kutokea hapa kuna sehemu 5 nyingine. Kwa simulizi ndio kwanza bado ipo. Mimi director, wewe ni mtunzi akiwa ni Elia Ngweje. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix. Tucheki WhatsApp 0677062012.
Kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri kama unatumia iPhone. Lakini kama unatumia Android kuna application inaitwa SMX app inapatikana Google Play Store, ipate huko. Sikiliza mpaka mwisho kabisa. Story ndo kwanza inaanza. Tukutane katika sehemu ya 6.